Uongozi wa JAI wilaya Mafia, ambao makao makuu yake ni msikiti mkubwa wa Kilindoni, wanaojishughulisha na kusaidia watu wenye ulemavu wenye mahitaji maalum na kuwaona wagonjwa katika hospitali ya wilaya Mafia, leo wamefanikiwa kufika kitongoji cha Msufini kwa lengo la kutoa msaada wa kigari ama kibaiskeli kwa ajili ya kumsaidia kijana mmoja anayefahamika kwa jina la Khatibu mwenye ulemavu wa miguu. Amepokea msaada huo pamoja na kuwashukuru.
Kwa nashukuru kwa misaada yenu kunikumbuka kuja kunisaidia. Maana kuna wengi sana wananijua lakini kuniletea msaada wanisaidii, wanifanya kama wanijui, wananijua sana. Serikali chenda sehemu nyingi sana, lakini msaada sipati. Lakini alhamdulillah nashukuru Mungu mwenyewe kwa kupeni akili Mungu kuja kunisaidia kunikumbuka. Alhamdulillah nashukuru hilo. Alhamdulillah kama hivi nimekaa kwenye kiti nimshukuru sana, maana kama hivi kiti kitakuwa kinanisaidia kwenda fona msikitini au kwenda nje kupunga hewa, maana sio nakuwa sitoki hata nje, nipo huko ndani. Lakini alhamdulillah pata kiti hiki na nimekaa alhamdulillah, na nashukuru sana Mungu akupeni imani kama hiyo kunisaidia, sio hivi tu vingine, na sio mimi tu peke yangu, maana wagonjwa wapo wengi sana. Mimi naumwa, lakini kuna wengine wamezidi. Kwa hiyo tusaidieni sisi wagonjwa na Mungu azidi kukunyosheni katika njia ya kunyoka, azidi kukupeni kama moyo kama huo kuwakumbuka wagonjwa, kuwasaidia. Kwa hiyo sina kikubwa zaidi, ndio hicho tu. Alhamdulillah, nashukuru sana kunisaidia na muzidi kunisaidia. Pango pikipiki
Pikipiki, bodaboda yani, sio?
Boda boda
Utaibiwa wewe.
takuwa nitampa ndudu atanifanyia biashara hiyo, labda hilo
Ha?
au kubwa.
Bodaboda, bodaboda.
Mama mzazi na baba mzazi wa mtoto huyo wameiomba jamii kuwasaidia kwa chochote watakachobarikiwa, kwani wanakumbana na adha kubwa juu ya kumsaidia Khatibu na mdogo wake ambao wote walemavu.
Kwanza Waislamu wenzangu ili kunikumbuka kama kuna Khatibu, na kuna wengine hata wanasikia tu hawakumjua, hawamjui. Kwanza nashukuru hivyo, na vile nashukuru kutokana na ujumbe mwenyewe aliotoa Khatibu ili kukufikisheni na mkamfanyia msaada kama huo, na leo mmekuja kumletea. Kwanza hilo nashukuru kwa kweli, yani nashukuru hasa, na Mungu akuzidishieni moyo wa imani na subira ili kumkumbuka kila mfano hii nataja nataka kusaidiwa, kama linakwenda kuwezekana muweze kumsaidia. Na hawa waliotoa Mungu awajalie riziki, na Mungu azidi kuwafungulia kwa kila msaada ambao walikuwa na mtihani watu awasaidie kama hivyo alivyotusaidia sisi. Na sio hivi tu, muzidi kutuangalia na muzidi kutuombea alau misaada aina yote ilikuwa na hitaji bwana huyu asaidiwe, tusaidieni. Kwa hilo nashukuru Mwenyezi Mungu atuzidishe moyo wa imani na moyo wa subira. Na sisi tuliokuwa wazazi, mitihani kama hii ni mitihani mikubwa sana ambaye mtu asiyojua mitihani hawezi kufahamu. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu anizidishie moyo wa imani au atuzidishie moyo wa imani mimi na mume wangu, ili tuweze kuvumilia huu mtihani aliotupa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo naomba nashukuru vile vile na nyinyi mlo kuja, Mwenyezi Mungu akujalieni moyo wa imani, na sina zaidi nyingine, ndio haya niliokuwa nayo. Alianza kwenda kusoma akafikia darasa la 3, lakini kutokana tangu mazingira yake, tangu nilivyoanza kumzaa alikuwa ni mtu wa mitihani. Unaona, ikaenda enda mpaka hivyo alikuwa hatembei kabisa, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliweza kumwezesha kuweza kutembea tembea hivyo hivyo kama yule mtoto wa nje, kama mlimuona sijui. Ehe, alikuwa mazingira yake kama yale. Akasoma shule mpaka darasa la 3. Ikashindikana kutokana na mtu akumchukua hapa kwenda kule, kwa kila siku anapokuwa nguvu inapunguka na mwili unafanyaje? Unakwisha, na kwa kila siku anakonda. Unaona? Alikuwa tukaenda hospitali kwa katika kuangalia angalia matatizo hakuna. Kuna kipindi fulani aliumwa akawa mazingira yake anaishi katika gesi. Tukaenda kuangalia matatizo yake nini, anaonekana matatizo hana matatizo. Ikabidi sisi turudi nyumbani ili tuangalie Mungu anavyotuwezesha. Unaona, na mpaka sasa hivi Qur'ani ameshindwa, nashukuru amepata juzu 30 hizo, nashukuru, na vitabu vidogo alipata, lakini ilishindikana tena, mwenyewe alikuwa hataki ile kubebwa kuchukua kupelekwa kule, anajiona ni mtu mzima. Na alikuwepo msikitini pale, alikuwa akisoma azana, akisomesha watu wakubwa, na alikuwa anakuja kumchukua hapa hapa, lakini tena mwenyewe baadaye alishindikana, hataki kubebwa kutokana ni mtu mkubwa tena, anajisikia ile aibu vile anavyombeba beba. Unaona, ikabidi masomo kwenye shule yakashindikana, kwenye Qur'ani tena imeshindikana, hali ya kuwa tena ipo nyumbani mpaka kila siku mazingira. Sasa hivi hawezi ni kitu chochote hapo, kila kitu umpange, umfanyeje, kila huduma zote Uhudumikie. Na mpaka sasa hivi namwacha yeye na ndugu yake, mimi naenda pwani kutafuta riziki. Ndugu yake yenyewe ndio huyo hapo unamuona. Na waacha, kapata mtu akumsaidia, anamsaidia, hakupata basi kutokana na maisha magumu. Ilikuwa mahitaji yote nikae naye ili nipate huduma kila aina ya huduma, uboraji, huduma ndogo ndogo nizipate ili nikae na mtoto, lakini inashindikana kutokana na maisha magumu. Kwa hiyo namwacha na huyu ndugu yake, yeye hajiwezi naye hajiwezi. Kama akitokea mtu akumsaidia anamsaidia, hakutokea yule ndugu yake anajikokota, anatafuta mtu anakuja kumsaidia. Na mpaka sasa hivi tukiomba kama kunatokana labda msaada ambaye kunisaidia kunifanyia kama mfano biashara ndogo ndogo ambaye aweze kujiendeleza hata mwenyewe, maana saa nyingine ana simu yake alitaka simu tachi, nikahangaika nikakopa nikanyang'anya nikamnunulia nikampa. Sasa hivi anahangaika mchajio wa shilingi 10,000 tu, anahangaika simu haingii chaji, mchajio hamna. Inabidi mimi nikahangaike nitafute ili nifanyeje nimpe, lakini itapopatikana biashara ndogo ndogo mwenyewe inabidi nini, mambo madogo madogo anajitatulia yeye mwenyewe. Kwa hiyo nikiomba hivyo munisaidie, ambao changamoto za biashara nifanye, ambayo niweze kukaa nyumbani niweze kumsaidia huyu mtoto, kwa sababu hapa nilipo maisha yangu hivi unavyoniona mazingira yangu magumu, Allah ndo mwenye kujua usiri wake tu. Ile nantupa mtoto, saa nyingine napigiwa simu, njoo mtoto kakaa hivi, basi mimi mtoto na anapiga simu huyu mdogo, anampigia simu pale, akisha kumpigia simu mwambie mama mimi nimekaa vibaya, kwa hiyo natoka pwani nakuja kumshughulikia, akisha narudia tena nini pwani, na kipato chenyewe cha pwani ambapo tunaingia ndani ya maji na watu wanakataza hawaingii hivyo, siku yote tukikamatwa na mimi kundi nipo katika kundi hilo, kwa sababu ukikaa juu unategemea ununue samaki wabichi, ununue uzie wakangaji. Sasa kule wanakataza kuingia ndani ya maji, ununue upate ukae pale pale, wanaleta pale nada, na ukiweka nada pale wakangaji na nyinyi mnapigana nada, ikizidi bei wao wakangaji hanunui. Kwa hiyo wewe unahangaika nao, mwisho wake unakatia. Ushapaona. Kwa hiyo nikiomba msaada ambaye munisaidie nipate biashara ndogo ndogo niweze kukaa na mwanangu ili niweze kumhudumikia. Imekuwa kama hapa anateseka, tena kuteseka kwenyewe anateseka vibaya sana. Saa nyingine anakaa vibaya kabisa, ile Mungu anamnusulisha ile pumzi, anapata japo pua moja kutoka, kwa sababu anakaa kitako, mwisho wake anachoka, anajitupa. Akijitupa sasa anapoanguka ndo vile vile hawezi kujisogeza chochote. Na huyu ndugu yake hawezi kumvuta aina yote. Kwa hiyo ndugu yake anapata akili, anamwambia Doma sasa hivi, Doma sasa hivi, ananipigia, naenda. Au kuna mjomba Dula yule pale, kama mnamjua ndugu yake Kasim Jumani. Yule anampigia pale, ndo anakuja hapa kumweka vizuri, kumwangalia na kuondoka. Mazingira yangu ndio yaliyokupo hivi. Sengine najifikiria kabisa huyu mtoto, je, ikitokea tatizo mimi watu watanilaumu. Kutokana nimefanya makusudi, hali yake sinamuona. Mtu hawezi kusema kama huyu mazingira yake yapo hivi, hawezi kusema. Kwa hiyo nikiomba jamani, mnisaidie, mnifanyie msaada aina yote, biashara aina yote, kuweza au kitu chochote kuweza mimi nikae nilee mtoto. Ile mkapata kula tu au huduma ndogo ndogo vile vile sio vibaya. Ukankaka pata kukaa nikamhudumikia huyu mtoto. Ndio ninachoomba hivyo zaidi, munisaidie kwa hilo.
Mwenyezi Mungu na kuwashukuru nyie wenzangu mliokuwa mnakuja kwa jopo hili, kina mama na kina baba. Mungu atujalie kheri njema na baraka, tupate afya, tupendane kama hivi tulivyokuwa tunapendana, tuwajali mtujali tuliokuwa tuna watu matatizo kama haya tulionayo. Hatukuomba sisi haya, bali Mwenyezi Mungu ametupa mitihani hii, na sisi hakuna wengine zaidi tupate nguvu kwenu nyinyi kwa msaada nzima mliokuwa mnatuletea, na isiwe kitu cha kuwa kutususa kwa kuwa mshatupa kigari. Iwe kwa kula siku, mkipata siku wiki mbili wiki tatu, mupate siku tu kama jamaa twende tukaangalia wale wagonjwa, na sisi ndipo ilipokuwa tutapata nguvu zaidi. Kwa maana mkitususia hivi tutasema tuntoshika na kigari, na mweza sema hawantoshika na kigari wale. Kwa hiyo siwe hivyo, kina baba na kina mama, tunaomba msaada wenu kama hiyo mliokuwa mnatuletea, tuzidi na kwa neema ni nasie na waja wetu, watoto wetu waliokuwa wagonjwa. Kwa maana bila nguvu zetu sisi na nguvu zenu nyinyi, itakuwa sisi nkukano hasama tu, kupapurana kama tumerogana, tumenena, kumbe ni kazi ya Allah ametupa mitihani hii. Kwa hivyo kubwa tunawashukuru nyie na Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mutupe kampani na nguvu zenu kama hivi mlizokuwa nazo, muzidi na imani kuhusu wagonjwa. Sio sisi, tuna wenzetu waliokuwa wako majumbani, maana haya sio yetu sisi tu. Kwa kula familia ukenda pengine sisi tu hivi, kuna wengine zaidi ya haya. Kwa hivyo Mungu awajalie na wao wanyanyuke na mupate nguvu, muje mkitujia kama tulivyo. Mungu atuzidishie. Kwa hivyo sina zaidi, hayo yangu ndio niliokuwa nikitaka waeleza.
Ndani ya baba wa kiume. Sijui mama yeye machache aliokuwa nayo na yeye mwenyewe.
Baadhi ya viongozi wa JAI Mafia baada ya kukabidhi msaada huo nao wametoa shukrani zao kwa familia hiyo kwa kupokea kidogo walichojaliwa kutoa na kuwaomba wengine wenye nia kuwasaidia.
Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Kwa niaba ya viongozi wenzangu wa JAI Mafia, leo tarehe 16 mwezi wa kwanza sawa sawa na mwezi 4 Rajabul Mukarram, tumefika maeneo ya Bondeni Pwani huku Msufini kuja kukabidhi sadaka ambayo imetolewa na wenzetu huko walioitoa, kumkabidhi kijana wetu mjukuu wetu ambaye ana matatizo ya ulemavu. Kwa hiyo huenda jina lake anaitwa Khatib
Kombo Hatibu Sefu.
Sefu Kombo. Naam, Khatib Sefu Kombo, ili iweze kumsaidia katika baadhi ya mizunguko yake na kutembea tembea kidogo. Kikubwa tunashukuru kwa wale ambao wametoa sadaka hii. Allah wajalie kila khairi, na uongozi mzima wa JAI Mafia ambao wamepokea hii sadaka na kuifikisha kwa mlengwa moja kwa moja. Allah naye wajalie kila khairi. Hapa tumekuja timu nzima, kina baba na kina mama, ili kuwasilisha sadaka hii, na tunamwombea dua kijana wetu inshallah Allah amzidishie afya njema, ampunguzie maradhi, na hii iwe ni sababu hata kuweza kwenda madrasa inshallah. Kwa kuwasema hayo machache, nadhani hivi sasa ni wakati wa kumsikiliza baba mzazi kutoa shukurani katika tukio hili. Unachokuongea.
Yeye ndiyo mlezi wa hii JAI mpaka mnapoona hapa imefikia. Bila ushirikiano wake sisi tusingefika hapa tulipo. Na alhamdulillah pia namshukuru, nilipompa hii taarifa kwamba tumepokea hiki kigari, akawa mstari wa mbele sana katika kutaka kwamba tukifikishe. Yupo safarini lakini amevunja ya kwake ili tuweze kukifikisha kigari. Tunamshukuru sana shekhe wetu, Mwenyezi Mungu ampe afya njema, kwani anaenda huko anakwenda kwenye matibabu. Kwa hiyo zaidi nawashukuru pia wanajai, sababu toka saa 11 wametoka mpaka sasa hivi saa 6 bado tunatumikia JAI. Mwenyezi Mungu awalipe kheri wote. Pia tunawashukuru wazazi kwa kupokea ile ambayo tulokuja nayo kibaskeli kinini kiti kwa niaba ya mgonjwa. Allah ajalie mgonjwa huyu na wengine wapate takhfifu kupitia watu ambao tunawasaidia na tunawapitia. Na sio kiti tu, huyu pia tumejaliwa, Mwenyezi Mungu ametupa nafasi ya kwamba tumemkatia bima huyu ndugu yetu pia, na huyu kijana hapa mnayemuona mbele hapa, wote hawa tumewakatia bima kwenye familia hii. Maana yake tumewakatia bima watu wawili, japo ile bima sio kubwa, ni bima ndogo, lakini itawasaidia pale ambapo alau kwenye hali ya chini, kusema kwamba anapofika hospitalini kwenda alau kidogo imsukume mbele kulingana na hali duni ya maisha. Kwa hiyo ukweli hatuna la ziada, nikiongozana na wanajai wenzangu, mimi Amiri nasema tunashukuru sana alhamdulillah kwa kupokelewa. Pia narudisha tena shukurani kwa shekhe wetu, kwani yeye ndio mstari mkubwa ambaye anayetufanya sisi tuwe tunajitapa humu mitaani, tuwe tunajitanua. Bila yeye tusingefika hapa tulipo, narudia tena kusema. Kwa hiyo mimi niseme sina la ziada. Tunawashukuru wote kwa pamoja. Mwenyezi Mungu atupe afya njema inshallah.
Sisi wanajai tuna kawaida ya kuwatembelea wagonjwa wa mahospitali pamoja na majumbani. Kwa hiyo katika tembea tembea zetu tumekuja tumemuona huyu kijana hapa jinsi alivyo na hali zake jinsi alivyokuwa. Kwa hiyo tulipata changamoto kubwa katika mawazo, kifikra, na yeye mwenyewe katika mazungumzo yake tukajifikiria sana na kujiwazia sana. Kwa hiyo na sisi tukapata changamoto na roho kutuuma, kwa sababu hili jambo ni zito na la kwetu sote, na kama la kwetu sote, kwa hiyo tukafanya jitihada ya hapa na pale mpaka Allah alivyotuwezesha tukapata hiko ambacho Tulichokuja nacho ni kiswadaka iko kidogo dogo cha kuweza kumsaidia cha hapa na pale. Alhamdulillah, tunashukuru na tunaambia wenzetu huko waliko wamuone huyu kijana jinsi alivyo na hali zake na familia yake jinsi ilivyo. Kwa hiyo wamwangalie kwa jicho la huruma kwa chochote atachokuwa wamejiweza, na tusiseme labda tuwezeshe kitu fulani kitu fulani, hapana. Chochote Allah atachowezesha wamsaidie, wamwangalie kwa jicho la huruma kama sisi tulivyokuja hapa tukamwangalia, na wao wamwangalie katika televisheni zao watazoangalia. Naomba wamwangalie kwa jicho la huruma biiznillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul salam wa najjina min adh-dhulumati ila an-nur wa jannibna al-fawahisha ma dhahara minha ma batan wa barik lana fi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa dhurriyyatina wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ishfi mardana wa marda al-muslimin. Allahumma ishfi mardana wa marda al-muslimin. Allahumma ishfi mardana wa marda al-muslimin. Allahumma khtim bis-sa'adati ajalana wa haqqiq biz-ziyadati amalana wa qrin bil-afiyati ghuduwana wa asalana waj'al ila rahmatika masirana wa ma'alana wasbub sijala afwika ala dhunubina wa munna alaina bi islahi uyubina waj'al at-taqwa zadana wa fi dinika ijtihadana wa alayka tawakkulana wa i'timadana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina birahmatika ya arhamar rahimin wa ya dhal jalali wal ikram. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi.